Katiba na kanuni zikaandaliwa, wale wanachama waliokuwepo tukafanya vikao pale, tukamaliza, tukaenda mpaka tukafika kule. Sasa tumemaliza kila kitu, kimemalizika mpaka imetoka ile dummy certificate, ambayo certificate ile sasa kuonyesha kwamba mkileta zile katiba na nini mtasajiliwa rasmi, mtakuwa, kwa sababu taasisi zote za kidini zinatakiwa zisajiliwe. Zamani taasisi za kidini zilikuwa zinasajiliwa kwa kabidhi wasii, lakini sasa siku hizi kabidhi wasii anakuja mwisho, kwamba lazima msajili taasisi Wizara ya Mambo ya Ndani, iwe ni taasisi, halafu baada ya pale sasa ndio anakuja kabidhi wasii kusajili zile bodi za wadhamini. Maki bodi ya wadhamini lazima ipate na usajili wake, lakini taasisi kama kule taasisi, na sisi katiba yetu iko inaeleza vizuri tu. Na huku katika katiba tuna namna aina wanachama, kuna sema kuna wanachama wale waasisi, kuna wanachama wa kujaza fomu na kuna wanachama wa hiari. Yaani vitu vyote tumeviainisha na kanuni zetu, kwa maana kwamba tuko tunaitengeneza sasa ile iwe taasisi kamili kwa sababu ya mambo ambayo tulikuwa. Lakini sasa yeye alikuwa ndo mtu wa kwanza kwenda kule kwenda kupinga. Sisi tumekwenda kule kwenda kupeleka documents zetu, tunaambiwa wamekuja kundi lingine wa Manyema, wamesema kwamba nyinyi mmeiba ile jina sijui mmefanya vurugu na nini. Basi tukamwambia basi. Kwa hiyo tunangojea, tunachongojea sasa hivi na wale walivyozungumza Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba ikishapatikana bodi mpya ya wadhamini ambayo ndio inakwenda katika process, alafu ile bodi ya wadhamini sasa wataandika barua kule kwa msajili wa taasisi, na yule msajili wa taasisi sasa ndio ataendelea na ile process ya kuendelea kumalizia kuisajili ile Masjid Manyema Twarika Kadiria. Kwa sababu pale walikuwa wanasema kwamba ile ni registered Masjid Manyema Registered Trustees, lakini huku tunasema Masjid Manyema Twarika Kadiria, lakini sisi ni Twarika Kadiria. Katiba yetu inasema Twarika Kadiria na ndio taasisi yetu ilivyo. Sasa yeye hataki iwe hivyo kwa sababu yeye ana mambo yake. Sasa akiwa Twarika Kadiria atakuwa hawezi kutimiza malengo yake. Kwa hiyo sasa, kwanza kama nilivyosema, na mimi narudia tena, athibitishe umanyema wake na uongozi wake katika taasisi. Sasa asiingilie mambo ambayo hayamhusu. Kwa hiyo sisi ni kama taasisi na hakuna mtu yoyote, na wala kabidhi wasii hajaweka uongozi kwa siri. Vile vitu vilikuwa viko wazi na kila mtu alikuwa anafahamu, watu wote walikuwa wanajua, unasikia bwana, na kila mtu anafahamu na viongozi wako pale na wale viongozi. Na siku ile kamati inatambulishwa, tuliitwa wote wa Manyema. Kabidhi wasii alikuja pale akaja na watu wake na ile kamati na viongozi wa BAKWATA ikatambulishwa ile kamati kwamba kamati ndio hii hapa. Sasa kuna usiri gani hapa? Na Wamanyema wenyewe wameridhia. Kwa hiyo nafikiri hayo mengine hayo anayazungumza yeye tu katika kichwa chake, lakini hayana ukweli wote. Basi kutokana na hayo, napenda umma uelewe kwamba haya niliyosema mimi ndio sahihi na wasifuate yale ambayo wamezungumza kwa upande ule. Na kama kuna mtu yeyote anataka kupata uhalisia au ujuaji au kujua haya mambo yalivyo, basi usisite kuniona, njoo nione, mimi nitakuelezea. Kila kitu kipo kwa ushahidi. Ni mambo kwa kubabaisha, tunafanya mambo.